Mashallah, wewe kama Poshy Queen unafikiri amejiandaa vipi mpaka na Harmonize? Lazima Harmonize atoboke. Kwa sababu ana mtoto mkali, mtoto yani mwanamke mwenyewe anakushawishi kabisa upambane, usilale na usiwe na wivu. Umeelewa sio? Kwa hiyo lazima tutafute pesa. Kila mwanamke anaongwa kutokana na kipato chako. Kama kipato chako 5,000 ukimwonga 2,000 shughuli yako. Utaenda kukutana na magonjwa, hospitali zipo. Umeelewa sijui? Ukionga 10,000 shughuli yako. Utaenda kukutana na magonjwa, hospitali zipo. Na watu wanakusubiri wewe kukupiga masindano, kukupa madozi, kuna madozi ya sindano la ng'ombe kule, ukipigwa hilo moja hilo hatari hilo. Wewe si umeshazoea vidangu hivi, vingangungangu, vingwa swangu swangu swanguswa hivi ya buku mbili buku tatu, sio kwa ubaya, lakini lazima tufocus kwanza kutafuta pesa, then turudi kwa hawa watu. Ukifocus kwa hawa watu ndio hivyo unajikuta unaenda kwenye 2,000, 5,000, 10,000 kwa sababu unashindwa kufocus kwenye mipango ya pesa, ukampata mwanamke mwenye ndoto zako, mwisho wa siku unauharibu mwili wako. Kesho na kesho kutwa mwili unakuwa kama kibogoyo hivi. Au sio bwana? Amejisema Dudu Baya, mwanamke ni kama gari, anahitaji service. Hadi mtoto wa kiume vile vile ni kama gari, unahitaji service. Uende saluni ukanyoe kidogo, shine, upige mpamba kidogo, upige mascrub, mastima kidogo, massage kidogo, au sio bana? Unapiga vi bling bling kidogo, visa visa vya gharama, vicheni vicheni kidogo, unavipiga, au sio bana? Hicho kidogo ulichokipata. Focus kwenye hela. Lakini unapata kidogo unaenda kule. We, utaishi umaskini hivyo hivyo na hata ndugu zako utashindwa kuwatumia hata 10,000.
Okay, meneja Dingano.
Ila kwetu kuna sherehe. Haya yote kwetu si sherehe. Haya mengine upande wa kwao. Bana wa
Okay, meneja Dingano, nimeweza kufuatilia fuatilia chini ya kapeti, nimepakua pakua manyama. Inasemekana kwamba hii sherehe imekuja kusafisha njia tu, kuna magoma nyuma yake ambayo yanakuja balaa.
Yeah, of course, kwani Harmonize kila siku sana magoma mapya? Harmonize na ndio maana nimekuambia hivi. Unakumbuka kuna kipindi alitoa tena Hawaniwezi na DX. Amkufly. Ngoma zote zikashika trending tatu hizo kwa mpigo. Nani kama Harmonize? Watoe wao. Yaani msanii gani anaweza katoa nyimbo tatu hapo kwa pamoja afu zote zikashika trending? Nani? Ndio maana nimekuambia Harmonize ana magoma ya kitaa, ana magoma Bongo Flava, ana magoma Afrika Mashariki, Asia, dunia. Kwa hiyo anagawa kila pande. Dozi ya huku inaenda huku, dozi ya huku inaenda huku, dozi ya huku. Kwa sababu kuna wengine Kiingereza hawajui, anawapa dozi ya kitaa, watu wana enjoy sherehe. Huku tuna enjoy. Au sio bana? Ukiwa na wivu, ukiwa mvivu, yani maana kama uweze kutafuta pesa, lazima uwe na wivu. Sio kwa mwanamke, hadi kwa mwanaume mwenzako.
Meneja Dingano, kuna kitu kingine ambacho nataka tuweze kukizungumza hapa haswa kuhusiana na hii ngoma mpya Harmonize, lakini kuna watu ambao wamesema kwamba Harmonize kaachia ngoma kawaida sana, lakini pia kwa nini ameweza kuachia hii ngoma wakati ambapo Ibariki ya Ibra bado inafanya vizuri? Haoni kama ataangusha hii ngoma?
Bana wewe bana, sisi kwanza hatuna unyonge kwenye mziki. Ibra atoe leo ngoma, na Harmonize atoe kesho kutwa, kesho kutwa ijayo, ngoma sasa zinapita zote. Ngoma za Ibra zote sasa zimepita. Sasa zimetoboa zile. Zimeshika machati makubwa makubwa kwenye platform wao. Tunasubiri nini? Au sio bana? Sijui nini, sijui Mungu tubariki, sijui nini waja wako, sijui nini, sijui nini, sijui. Ishapita hiyo. Whozu na Billnass. Ngoma limeshapepea. Limeshafika sehemu. Unajua mziki ni kama biashara. Nyinyi mnashindwa kuelewa, sawa? Nilimsikia Mr Blue au Alikiba, mziki ni kama biashara. Umeona bana? Ukishatoa goma, ukishaona tayari watu wote wameshashiba. Au sio bana? Wote wameshashiba, wamelala. Wanataka chai, toa nyingine. Wanakunywa chai yao. Mchana muda wa kula, toa nyingine. Wanataka msosi wao. Dina, toa nyingine. Wanataka msosi wao. Mziki ni chakula, mziki ni biashara, ndio maana tunakwambia vitamin music my friend. Au sio bana? Ya, kwa hiyo sisi tunapenda mziki mzuri. Harmonize hajawahi kufeli toka aanze kutoa mziki, ngoma zake zote akitoa zinatoboa, tunasherehekea. Kwa hiyo huyo anaona huyo wewe ambaye amekwambia kwamba ametoa muda sijui wa Ibra, sijui Mungu Baba tusamee, sijui Ibra wapi? Konde Gang. Harmonize si ndio sio Konde Gang? Sasa nini mtu anaanza kudoubt?
Anataka umwachie upepo Ibra.
Wamwachie pepo gani bana? Sasa hivi hatuachii mwanya sisi. Ibra anatoa chuma, siku tunatoa chuma. Ibra anatoa chuma na huku tunatoa chuma. Kazi kwao huko mtaani. Babu vipi? Wao wanataka sasa hivi Ibra sasa hivi hawezi kutulia kwa sababu Ibra alishakaa na miezi 8 au 9 kama sikosei. Mwenyewe sio? Huu ni muda wake. Yaani yote tunaipeleka hiyo. Mungu tusamee waja wako tubariki. Ndio tunaipeleka na sherehe hiyo. Babu vipi? Yaani hapa hamna cha kumshika mkono kipofu. Hapa ni mwendo wa kula wewe upande wako na huyu ale upande wake. Hii keki ni kubwa babu. Sawa? Kila mmoja anakula keki yake kwa upande wake. Kwa hiyo mtu akianza kukaa sijui nini sijui nini, sisi hatutaki kujua. Harmonize amezaliwa kuja kutuburudisha. Kwa hiyo akae miezi 6, sisi tunakula nini huko mtaani? Wakati tumeshamba kuna vitamin music ipo Konde Gang. Sisi tunataka kula bana. Mwenyewe usijue. Tunataka tushibe. Au sio bana?
Na miziki ya Konde Gang. Umeelewa sijui? Harmonize amekuja mjini, Mungu amempa kipaji kwa sababu ya kuja kutufurahisha sisi maskini wa hali ya chini. Umeelewa sijui? Na tuna enjoy. Sasa maskini wa chini kula kwa siku mara mbili mara moja. Akipata mziki wa sherehe ana enjoy analala. Babu vipi wewe? Haya ndio maisha yetu sisi. Hatujikwezi. Lakini sisi tunakula keki yetu kwa upande wetu. Na wao wale keki yao kwa upande wao. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sisi keki yetu bado iko Konde Gang, tunasherekea na buku milionea. You know what I'm saying, my friend? Kwao kwao, kwetu kwetu. Ila sisi tunachokijua kwetu kuna sherehe kubwa mno. Kwao kule mapenzi yanawaumiza. Maana kuna mtu ameshika kama kupe, umeelewa sijui, mwamba apumui anajaribu kuikimbia hadi bado sana. Kwetu tuna sherehe lakini. Habari ya mjini, buku milionea. Tuenzetu mwanangu.
Okay, meneja, kama sijakosea ni mara ya tatu hivi Harmonize anaingia mzigoni na S2kizzy. Pengine ni kwamba Harmonize tayari ameshamtrust S2kizzy moja kwa moja.
Nimeshakwambia mara ya mwisho, kwa sasa S2kizzy ndio producer bora. Imeisha hiyo. Ushanielewa? Nilikuwa nampinga, lakini baada hizi kazi hapa kama miezi mitatu minne hapa alivyovuruga hii Bongo Flava. S2kizzy, S2kizzy, S2kizzy. Alafu sasa huyo S2kizzy anahusika kwenye mastaa wote wakubwa duniani. Mtu mbadi yule mwamba. Acha baki S2kizzy. S2kizzy anagusa kwa Diamond, S2kizzy anagusa kwa Harmonize, S2kizzy anagusa kwa Alikiba, S2kizzy anagusa kwa Billnass, S2kizzy anagusa kwa Nandy, S2kizzy anagusa kwa Zuchu, S2kizzy anazusha kwa Mbosso, S2kizzy anagusa kwa Lavalava. Yaani anagusa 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 hadi kwa Marioo. Alivyokuwa mtu mbado, nani kama yeye? Lazima tuongee ukweli. Huu ni muda wake. Mimi siwezi kudoubt kwa hichi. Sawa. Kama ataanza kufeli nitamwamsha, lakini kuna kipindi nilikwambia hawezi kuwa producer bora kwa sababu hajafanya kitu chochote. Lakini toka huu mwanzo huu mwaka uanze, kuanzia Januari mpaka huu hapo mwezi wa 7 sijui wa 8 unaenda, si ndio bana? Kongole kwake. Mwamba mupiga mwingi.
Vipi kusema B-boy?
Sina kuongea kitu chochote kile.
B-boy vipi?
Eh?
B-boy.
B-boy si ndio habari ya mjini? Kuna B-boy, sawa bana, alafu na nani? Kuna B-boy, kuna nani? Kuna Isaac, kuna
Ayuraiza.
Liza kashapepea. Liza kashapotea muda tu. S2kizzy ndio habari ya mjini. Wewe sasa hivi unamsikia producer gani?
Mr. LG au LG na
Eh? Ni S2kizzy na B-boy pekee, kwa sababu B-boy anampatia Harmonize. Na B-boy sawa bana, B-boy anachukua chati kwa sababu magoma anayompigia Harmonize ni magoma fulani hivi ambayo sisi tunapenda kitasa, mtoe magoma fulani ya kimapenzi kulalamika yale anampatiaga sana mwamba yule. Au sio bana? Ya, kama hivyo unavyoona tena yale, au sio bana, akina Waniwezi sijui kapiga yale mwamba, au sio bana? Lakini S2kizzy kwenye huu mwaka hana mpinzani.
pengine ndo producer wako bora.
Kwangu mimi hapa meneja Dinyani ni producer wangu bora mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi. Sio mwaka hujaisha. Naweza katokea chuma hapa kapiga bakora tatu nne tungoma zikaenda duniani huko. Tukasema yes, good. Nani kapiga single again?
Single again.
Eh.
Kapiga B-boy.
B-boy, eh? Basi B-boy bora afu anakuja S2kizzy.
Umebadilisha upepo.
No, mimi sinaongea kwa namba. Single again bado namba zake zinaongea.